Bwana Yesu asifiwe. Jamani, uhuru wa Yesu
Wa milele.
ni ndamukanyo mu ijambo ry'Imana.
Ni salamu katika neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Igihe twavuga twivuze twibagira intasho, abakozi b'Imana ishengero bavuze ngo tubaramutse.
Amen. Kanisa viongozi wamesema tuwasalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hanyuma hari irindi jambo twagira ngo tuvuge neza muri ya minota 8 muri harure.
Kuna neno ambalo tunataka tuliseme kwa dakika zile 8, basi msilihesabu.
Twavuze ko dufise umwana wa gatanu atamenyekana,
Tumesema kwamba tuna yule mtoto wa 5 ambaye hajulikani.
ntagira uvuga ngo pasiteri mbe ngo yabyaye hanze.
Huenda panaweza kuwa mtu atasema sasa amezaa nje.
Ni igihe yabyara nico gihe twemerewe kwandikisha ikampuni y'ubwubatsi hano muri Amerika.
Wakati amezaa ni wakati tumekubaliwa basi kufanya kampuni yetu hapa.
Kwa hiyo turemerewe kubaka hano muri Richmond,
Kwa hiyo tumekubaliwa hata kufanya ujengaji hapa Richmond, hata na Amerika yote nzima.
Amerika kote. Kwa hiyo jina Baraka Construction ndilo nilikuwa natakiwa kumpa mtoto.
Kwa hiyo hilo jina Baraka Ujengaji ndio nilitakiwa nipatie mtoto.
Basi Imana ibahezagire, mutware ivyuzuye, amena.
Kwa hiyo Mungu awabariki. Amen.
Suko none shengero ry'Imana.
Ego.
Reka turabe hariya muri Matayo 26.
Tuangalie basi Mathayo 26:41.
Hanyuma ce dusenga Imana yo mw'ijuru.
Na baadaye tuombe Mungu wa mbinguni. Neno la Mungu linasema, kesheni muombe, msije mukaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Amen.
Amen. Reka mu Kirundi ni ho havuga neza.
Kwenye Kirundi panasema vizuri,
Aravuga ngo nimube maso musenge, ntimuje mu mosha mabi,
iweni macho muombe, msije mkaingia majaribuni.
umutima wo urabikunze ariko umubiri ufise intege nke.
Roho ni radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mube maso
Iweni macho,
musenge, ya ntimugire gute,
ombeni ili mfanye nini?
ntimuje mu mosha mabi ishengero rya.
Msiingie majaribuni, kanisa la Bwana.
Nagira umuntu umwe yugarama papa ingo gatoya iminota 8 yanjye
Ni pane mfano kwa baba mmoja hapa.
unamuke ni yuko yugara amaso ura umugore wawe uwo mubona urazi ukuntu asa ugara amaso
Funga macho.
uwo mubona
Unamuona mke wako?
ariko ntumubona neza icare mta.
Kaa sasa.
Uko ni kwishengero ry'Imana, iyo tutari maso turashobora kubona ibyiza by'Imana.
Ni hivyo kanisa la Mungu, tusipokuwa macho hatuwezi kuona mazuri ya Mungu.
Iyo utari maso ntushobora kubona ko wambaye nabi.
Kama uko macho huwezi kuona kama umevaa vibaya.
Iyo utari maso ntushobora kubona akamaro ko gukorera Imana.
Kama uko macho huwezi kuona thamani ya kumtumikia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, iminota iraheze.
Dakika zangu zimeisha.
Mwene data, ube maso.
Bado. Kwa hiyo ndugu, uwe macho.
Nuba maso uzobona ko umugore wawe ari mwiza,
Usipokuwa macho, ukiwa macho utaona mke wako ni mzuri.
uzobona ibyo ukora ko ari byiza.
Utaona yale ametenda ni mazuri.
Impamvu ishengero ry'Imana turi mu ngorane zikomeye, abantu ntibabona.
Ndiyo sababu kanisa la Mungu tuko kwenye shida. Watu hawaoni.
Abana bari hehe?
Watoto wako wapi?
Iminota iraheze. Reka funga amaso. Uyu mwana afunze amaso ntashobora kubona ibyo umubyeyi yakoze.
Huyu akifunga macho hawezi kuona yale wazazi wanafanya.
Dufise abana hano badashobora kubona ibyiza Imana yakoze.
Tuna watoto hapa ambao hawezi kuona mazuri ambayo Mungu anayatenda.
Mke wangu, huwezi ukaona mazuri yangu ukiwa uko kipofu.
Ushobora kuona.
Ntashobora kubona umugore wanjye ibyiza namukorera.
Huwezi kuona mazuri yangu na kutendea wakati uko kipofu.
Shetani yafashe abantu arabagumya aca batora amaso. Ntibashobora kubona.
Shetani amewafunga watu na akawafanya kuwa vipofu.
Samusoni amaze gufatwa,
Baada ya Samsoni kushikwa,
ikintu Satani yamukoreye kumutora amaso.
kitu shetani alichomfanyia walimtoboa macho.
Ikintu ahuta gukorera abantu b'Imana kubatora amaso.
Kitu ambacho shetani anakimbilia kufanyia wanadamu ni kuwafunga macho.
Baba, hata umtendee namna gani hawezi kuviona.
Namukorera icyo ari cyo cyose.
Hata umbariki, hata ufanye nini, hata mbebe kumgongo, hawezi kuona umemtendea mema. Dakika zangu zinaisha. Pastor, niko hapa.
Tunaongeza dakika 2 tena, endelea baba. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni bande babone ivyo pastor akora hano.
Amen. Ni wanani wanaona yale ambayo mchungaji yuko anafanya hapa?
Pastor, aha muri Richmond bandera hashekera byarananiye. Nilishindwa. Kwa pastor, Mungu awabariki sana.
Amen.
Mwalimu Aruyizi, ntuzi ko aha so habereye ubukwe bwanjye. Hapa ndo palikuwa sherehe yangu.
Anaongea hapa ndio wamefanyia harusi yake.
Lakini na wazungumza niko huko nyumbani. Nasema kule watu wapo watumishi kabisa.
Amen.
Wapo wapasteri. Hii Richmond kuhubiria injili hapa Richmond. Muri Richmond, hapa Richmond. Miaka na kwenda hamna injili hapa.
Aha imyaka yagiye muri Richmond ata butumwa buvugwaho.
Mnayaona makazi kwa wapasteri wako wanafanya.
Murabona ibikorwa abapasiteri bakora.
Hata wajitume, tuko tunafanya namna gani, tunawaombea, tunawapa, lakini Wakristo wa leo hawaoni.
Naho bituma bakavuga ubutumwa, ariko twebwe abakristo ntitubona.
Ona maneno atakao nje. Unaona
Uja kuraba amajambo aja kuvuga hejuru hanze.
ule pastor wa kutoka Iowa jinsi alivyokuwa anasema.
Ujya mu pasiteri ava muri ayo uko yavuze.
Hawajui jinsi tunavyopambana na majaribu na kuyashinda.
Ntibazi mwene turwana n'ibigeragezwa no kubiresha.
Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Haleluya wana Mungu.
Amen.
Wamama zetu wanajitahidi, wanafanya kila kitu, lakini Bwana,
Ababyeyi bacu barigora bakagira uko ariko kose.
wangapi wa Bwana wanasema asante mama?
Ni bande bavuga ngo murakoze?
Wa mama wanavisemaga hivi.
Barabivuga ibyo.
Unachopoa, unafanya hivi, unafanya vile gani?
Urakora ugacopora ukagira gute?
Lakini wa papa
Ariko abaserugo
kuona yale mazuri
kubona byiza.
wanasemaga imani waheza kila siku.
Mungu awabariki sana.
Amen, haleluya.
Nafikiri wamoja wamoja, sio wote.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Wangapi wanaoona kwamba ni wazuri?
Ni bande bibona ko ari beza?
Macho.
Amaso.
Ukiwa kipofu utapata shida nyingi.
Uri impumyi uronka ingorane nyinshi.
Ndio maana Yesu akamwambia kuwa macho.
Nibwo Yesu yababwira ngo be maso.
Papa, ukiwa macho utaomba, utaona vya kuombea.
Uri maso urasenga, urabona ibyo usengera.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Haleluya wana Mungu.
Amen.
Waliosikia neno la Mungu na Mungu
Awabariki. Amen.
Papa, omba Mungu papa.
Amen. Ndio Mtakatifu, tunasema tena asante. Uko mwema Bwana. Tunaweka tena mtumishi wako ndani ya vitatu mikono yako Bwana. Neno hili lisingaliishia kwetu, hata na mahali pengine pote Bwana, fungua milango kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na zaidi ya yote, Roho wako Mtakatifu awe msaidizi katika neno. Asante kwa sababu Bwana wasikia na utatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuomba. Amen.
Amen.
Amen. Neno nzuri eh? Neno nzuri eh? Sasa mtumishi wa Mungu anatupatia roho sana. Yeye anakuyaka tunampa tu dakika 15. Ingalikuwa heri basi siku moja atuambie nitakuja huko, alafu tumpe siku yote nzima.
Niko hapa nikingali hapa. Nikingali.
Amen, amen.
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 Aracyari ngaha,
Anasema angali hapa.
azoronka umwanya.
Viongozi mnasikia? Anasema angali hapa.